Kwa kweli leo imekuwa siku ya furaha sana na ni mafanikio makubwa hasa kwangu mimi. Ndo kwanza leo nimeapishwa. Nimeapishwa kama saa kwenye saa saba hivi, 7 kwenda saa 8 hivi. Nimeapishwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na kazi yangu ya kwanza nimekagua maendeleo ya ujenzi katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kazi zinaendelea kwa sababu tunatakiwa tufikie viwango fulani. Tarehe 4 na 5 mwezi ujao tunakuja kukaguliwa na CAF. Na kazi yangu ya pili imekuwa hapa Azam Complex Chamazi, ambako vijana wetu wa Twiga Stars, timu ya wanawake, walikuwa na mechi ngumu sana dhidi ya Ivory Coast. Kwa kweli watu wengi tumekuja hapa tukiwa hatujui nini kitatokea. Mabinti zetu wamepambana, wameweza kupata matokeo, wamewavurusha Ivory Coast, haikuwa jambo dogo. Mimi nawapongeza sana. Lakini nikiwa hapa, Mheshimiwa Rais amepiga simu na amesema amefurahishwa sana na ushindi wa Ivory Coast leo, na amewaahidi Twiga Stars kuwapatia shilingi milioni 10 kutokana na pambano la leo. Kwa hiyo Twiga Stars baada ya hapo tutafanya utaratibu, tutawaletea shilingi milioni 10. Baada ya hapo wanakwenda kucheza na Togo, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka waende wakafanye vizuri ili tuende tukafuzu kucheza AFCON baada ya michuano hii. Kwa hiyo ni jambo kubwa, nawapongeza sana Twiga Stars, nawapongeza TFF, benchi la ufundi la Twiga Stars na wenzangu niliowakuta wizarani kwa maandalizi makubwa waliyofanya. Nataka baada ya hapa moto uende mara tatu ya hapa. Nasema hakuna kupoa, hakuna kuboa. Hii imeenda, na wote watakaokutana na Tanzania kuanzia sasa mpaka waseme, bado hawajasema, mpaka waseme. Moto ni huu kuanzia sasa.
Mheshimiwa, tunaenda kwenye ukitoa timu za taifa, lakini Simba na Yanga wanaenda kuiwakilisha nchi pamoja na Singida weekend hii.
Watakuwa nyumbani, Singida watakuwa away.
Nini neno lako kama katibu mkuu?
Sawa, timu zetu zote ambazo zinatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa tunazitakia kila la heri, na tunawapongeza vilabu, wanafanya maandalizi mazuri. Kwa kweli timu zetu zote ni nzuri. Ahadi ya Mheshimiwa Rais kwenye timu hizi ni kwamba zitakapofuzu kwenda robo fainali, kama kawaida goli la mama linarejea. Na sasa hivi tunaendelea kuzungumza na mama. Unajua mama hana mbambamba. Tunazungumza naye tuone kama kwenye group stage kama anaweza akaanza goli la mama mapema. Lakini yote kwa yote tunachotaka timu zetu zifanye vizuri, zipate ushindi, wachezaji waende wakiwa na morali, wakiwa na ari kubwa ya kupata ushindi. Tutangaze nchi yetu, tukuze michezo yetu. Kwa hivyo mama yuko pamoja nao, na sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunaendelea kuhakikisha tunasimamia timu zetu za taifa, lakini pia timu hizi ambazo zinatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya vilabu, na zenyewe tunakuwa nazo sambamba.